Serikali imetangaza nyongeza ya fedha za kuwatunuku wanamichezo wanaoibuka washindi katika fani mbalimbali za michezo kama njia ya kuwatambua na kuwaenzi. Haya yalithibitishwa na waziri wa michezo Salim Mvurya alipokuwa akiwatunuku mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 5,000 duniani Beatrice Chebet na Faith Kipyegon aliyevunja rekodi yake katika mbio za mita 1500 waliowasili humo nchini hapo jana usiku kutoka Marekani. Washindi wa nishani ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki na Olimpiki ya walemavu sasa watatunukiwa kitita cha shilingi milioni 3 kutoka 750,000, huku washindi wa nishani ya dhahabu kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola wakitia kibindoni kitita cha shilingi milioni 2 kutoka nusu milioni. Mvurya alithibitisha kuwa orodha hiyo ya fedha za kuwatunuku wanamichezo tayari imepitishwa na tume ya kuratibu mishahara ya marupurupu nchini SRC.
All the time. Huyo. Haya, sawa. Nataka tusimame. Tusimame. From April, we have approved new rates. The winners now will move the package from 750,000, the gold medal, they moved from 750,000 to 3 million. Silver, we have moved it now from 500,000 to 2 million. Bronze now from 350,000 to 1 million. And this is part of enhancing the package. For Commonwealth competitions, gold now, we have moved gold from 500,000 to 2.5 million.